Ya mahujaji waliuawa baada ya watu wenye silaha kuwafyatulia risasi wakiwa kwenye misafara ya kihujaji kaskazini magharibi mwa Pakistan imeongezeka na kufikia watu 50 kwa mujibu wa mamlaka katika jimbo lenye machafuko la Khyber Pakhtunkhwa. Taarifa ya polisi wa Pakistani iliyotolewa leo Ijumaa imesema kuwa wanawake na watoto ni miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi kwenye wilaya ya kabila la Kurram siku ya jana Alhamisi. Ghasia za migogoro ya kimadhehebu zimeongezeka tangu mwezi Julai baina ya watu wa madhehebu ya Shia na Sunni huko Kurram, eneo linalopakana na Afghanistan. Watu wenye silaha walifyatulia risasi kwenye misafara miwili tofauti ya mahujaji wa Kishia waliokuwa wakisafiri huku wakisindikizwa na polisi huko Kurram, na mpaka sasa hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na mashambulizi hayo. Naibu kamishna wa Kurram, Javedullah Mehsud, amesema mashambulizi hayo yalifanyika wakati misafara hiyo ilipokuwa njiani kutoka makao makuu ya wilaya ya Parachinar kuelekea Peshawar. Mehsud leo Ijumaa ameiambia Al Jazeera kwamba miili yote ilikuwa imepatikana na mazishi yanatarajiwa kufanyika hapo baadaye. Amesema pia kwamba wamefanikiwa kuwaokoa watu 26 wa jumuiya ya Shia jana usiku, wakiwemo wanawake na watoto ambao walikuwa wameshikiliwa mateka na makundi ya dhehebu la Sunni. Mmoja wa manusura wa shambulio hilo, Ajmer Hussein, mwenye umri wa miaka 28, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa milio ya risasi ilisikika ghafla na akaanza kukariri maombi akifikiri hizo zilikuwa ndizo nyakati zake za mwisho. Amesema yeye alijilaza miguuni mwa abiria wawili waliokuwa wameketi karibu naye, ambao wote wawili walipigwa risasi nyingi na kufa papo hapo, na kwamba ufyatuaji risasi ulichukua muda kama wa dakika 5 hivi. Akilaani mashambulizi hayo, waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amesema maadui wa amani nchini humo wameshambulia msafara wa raia wasio na hatia, kitendo ambacho ni sawa na ukatili mtupu. Naye Mehmood Ali Jan, mzee wa kikabila wa eneo hilo, ameiambia Al Jazeera kwamba wenyeji walikasirishwa sana na mamlaka yao, haswa wasimamizi wa sheria ambao walipaswa kutoa usalama wa misafara, lakini wameshindwa kufanya hivyo. Amesema kuwa sasa watu wanapanga kukusanyika katika Parachinar kupinga vikosi vya usalama. Mashambulizi hayo yametokea siku chache baada ya wanajeshi wasiopungua 20 kuuawa katika matukio tofauti kwenye jimbo hilo, na pia mnamo mwezi Oktoba watu 11 waliuawa katika mapigano ya kimadhehebu huko Kurram. Kurram ina historia ndefu ya mizozo ya kimadhehebu kati ya makundi ya Kishia na Kisuni, ambapo zaidi ya watu 2000 waliuawa katika kipindi kibaya zaidi cha machafuko kati ya mwaka 2007 na 2011. Eneo la milima lililo karibu na majimbo ya Khost, Paktia na Nangarhar ya Afghanistan pia limekuwa kitovu cha makundi yenye silaha na mashambulizi ya mara kwa mara ya Pakistan Taliban au Tehreek-e-Taliban na ISIS. Mapema mwezi huu maelfu ya watu walikusanyika kwa maandamano ya amani huko Parachinar wakiitaka serikali kuimarisha usalama wa wakazi zaidi ya 800,000 wa Kurram, ambapo karibu asilimia 45 ni Washia walio wachache. Akizungumzia mashambulizi ya jana Alhamis, naibu kamishna wa Kurram Javedullah Mehsud amesema kuwa kwa kawaida kuna hasira na ghadhabu nyingi miongoni mwa watu katika eneo hilo, na kwamba huu ulikuwa ni mzozo wa ardhi ambao sasa umegeuka kuwa mpasuko wa kimadhehebu, huku akidai kwamba bado hata hivyo wanaungwa mkono kikamilifu na wazee wa kikabila, sio tu kutoka Kurram lakini pia katika maeneo mengine. Mehsud ameongeza kuwa mamlaka haiwezi kukataa kuwepo au kuhusika kwa wanamgambo katika shambulizi hilo, Na kwamba kwa sasa bado uchunguzi unaendelea. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.